Na wakajua mambo zangu. Lakini shida sasa ni hii nyoka imekataa kushuka kwa kichwa.
Ya.
Nyoka ndio imekataa kushuka.
Director, sijui kama unaona, naomba usongee karibu ili tukaweze mambo ni hatari zaidi, na kweli mambo ni mengi. Naomba ukaweze kukaribia zaidi ili watu wakaweze kutusaidia kujua huyu ni nyoka wa aina gani, kwa sababu siwezi mimi pia kutambua, kwa sababu naona kweli katika ulimwengu wa giza kuna mambo mengi na kuna siri mingi zaidi. Ha. Hello guys, thank you very much for the turning subscribers and I wish we could reach at least 500 subscribers ndo tuweze pia kuona tunaenda mbele na tunaendelea tukisonga mbele. So guys, the story of Mr. Morris, Ezekiel, his mothers and his sisters ndo tunaendelea nayo. Na guys, last time hiyo story ya Ezekiel tuliweza kufikia mahali ambapo tuliweza kutambua kwamba yule kijana mzee Morris yule anatambulikana kama Ezekiel ni yeye alikuwa ameharibia hiyo familia mambo mengi sana, mpaka alifanya mpaka wale wasichana wale madada zake wakatoroka pale nyumbani, wasijue walikoenda na wasijue walikoenda walifikaje. Na hivi kutoka hiyo siku ambayo tuliweza kumpata Ezekiel pale kwa msitu, alikuwa anafanya mambo yake ya kiuchawi, alikuwa anatoa kafara kuku, hatujui alikuwa anatolea nani. Kweli ilikuwa mbaya zaidi na ilihuzunisha sana, kwa sababu kila mtu aliweza kutambua kwamba Ezekiel ni yeye amekuwa akiwachimba. Wamekuwa wakifikiria kwamba pengine ni jirani au pengine ni mtu kutoka nje mwenye hawatakii mema au ni mtu mwingine, sijui niseme mtu mwingine kutoka wapi, lakini waliweza kutambua kwamba Ezekiel ni brother yao, kijana yake Mr. Morris, ni yeye alikuwa anawaharibia maisha na ni yeye alisambaratisha hiyo familia mpaka ukapata hawajitambui wako wapi, hawajitambui wao ni kina nani. Lakini tuliweza kuacha mzee Morris na furaha kubwa zaidi, kwa sababu mzee Morris aliweza kufurahia sana, hata aliweza kunipigia simu baadaye akaniambia furaha imerudi katika boma yake na si kama vile ambavyo ilikuwa kitambo kabla mambo hayajatokea, kwa sababu furaha imekuja na imekuja times two kama kulingana na vile alivyonielezea. Na pia niliongea na wale madada zake Ezekiel, wakaniambia wako sawa, kwamba hata wale watoto waliweza kupata kule waliweza kurudi na wanaendeleza mambo ya kifamilia, ile nyumba waliachia pale waliweza kuendeleza. So hivi leo naye Ezekiel aliweza kukaa hivi akanipigia simu, aliweza kutafuta mahali napatikana hapa YouTube, akaweza kunitafuta kupitia hiyo namba, akaniambia, Bi Kenya, kweli niliona aibu sana hiyo wakati ambao mlinipata pale msituni. Sikuwa natarajia kwamba mnaweza nikuta pale kwa territory zangu, lakini hiyo siku nilihisi vibaya sana, kwa sababu vile mlikuja hata sikumaliza dakika 10 niliweza kupigwa sana zaidi na nikatoka mbio. Hata sasa hivi niko mafichoni, na akaweza kuniambia kwamba wale wakuu wake, wale wachawi wakuu wake, wale wakubwa wake pale waliweza kumwambia vile vile alivyopatikana mwenye yule ambaye wanamuita daktari yule aje akusaidia, kwa sababu aliniambia wanampatia adhabu kubwa zaidi na anapitia mateso kubwa zaidi kulingana na alichokifanya, kwa sababu kulingana na hiyo kazi yao alinielezea kuwa vile alivyopatikana hivyo ni siri ilifichuka, na hiyo siri ilivyofichuka, daktari aliweza kutambua zaidi na kujua zaidi kila kitu ambacho wanaendelezanga katika huo ulimwengu wao wa giza. So aliweza kunipigia simu na akaniambia, Bi Kenya, tafadhali na kuomba uweze kukuja na umlete daktari mkuu ili mkaweze kunikomboa kweli kutoka kwa haya mambo ambayo mimi naendeleza hapa na hayana msimamo, mambo ambayo hata hayanisaidii. Lakini kwa sasa hivi nimefungwa, sijitambui, yani sijielewi mimi ni nani, niko vile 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 nilivyokuwa katika hiyo ulimwengu wa kiuchawi na ulimwengu wa giza. So hivi leo kama unavyoangalia, nimekuja maeneo fulani ambayo Mr. Ezekiel aliweza kuniambia nikuje ili tukaweze kuona tutamsaidiaje, na kwa sababu sisi hatukosangi Kufika au ukisema tuje tukusaidie, hatuchukuangi muda, tunakujanga kwa ule wakati ambao unafaa na kwa ule wakati ambao umepangwa kuja kukukomboa au kukutoa katika shida fulani ambayo umeweza kutuitia sisi. So hivi leo nimekuja kumkomboa Mr. Ezekiel, ameniambia yuko haya maeneo, ndio nataka tuende moja kwa moja ili tukaweze kujua ako na mambo gani ya kusema na ni nini ako nacho hicho ambacho hataki familia yake itambue kutuambia, au pengine ni aibu, kwa sababu aliniambia ni aibu ilimkula mpaka sasa hivi hata nyumbani hajarudi. Aliona aibu sana kwa sababu ni kama hakuwa anajitambua akifanya zile vitu ambavyo alikuwa anafanya, kwa sababu ukiwa katika mambo kama hayo haujitambuangi sasa saa zingine, kwa sababu unaweza toka hata ukaenda ukaroga kwa soko, ukaenda ukaroga kwa duka kubwa, kwa supermarket, kwa sababu haujitambui, kwa sababu ni zile nguvu za giza ambazo zinatumika kufanya kazi ndani yako, na si wewe kweli unakuanga unafanya kazi, ni zile mizimu au mashetani yale ambayo yanatumika kupitia wewe ili kufanikisha ile kazi ya shetani iweze kuenda safi, ili waweze kufanikisha malengo yao, kusambaratisha binadamu au kusambaratisha familia au wanakijiji, kama vile ambavyo Mr. Ezekiel alivyotumika na wale mashetani, wale washirikina kusambaratisha familia yake. Leo tutajua alivyoingia katika ushirikina, ni nini ambacho kilimfanya ingie katika ushirikina, na mambo kama hayo tunataka kujua, ndo maana yakaweza kusaidia mwingine pale ambaye ako na shida kama hiyo ambayo ilimkuta Mr. Ezekiel. Moja kwa moja nataka, kwa sababu aliniambia yuko hapa na aliniambia nikiingia niweze kuja upande wa juu, so nimeweza kukuja hapa ili nikaweze kujua Ezekiel ako na mambo gani, kwa sababu pia daktari pia yeye nilimpigia simu, yuko njiani anakuja. So kabla daktari mkuu aweze kufika, naomba tukaweze kuongea moja mbili tatu na Ezekiel ili nikaweze kujua kweli ako na shida, na shida ni kubwa na mambo ni mengi ambayo tunatarajiwa tujue kutoka kwa Ezekiel. Kweli ukiona amenitafuta kuna jambo, na si jambo dogo, ni jambo ambalo ni jambo kuu zaidi, na hilo jambo pia nyinyi mnapaswa kujua. So nimeweza kufika hapa maeneo, unaona ni kwa kiwanja fulani. Ni ukweli hataki kabisa kuonekana mambo yake, hataki kabisa kujulikana yeye ni nani. Ndio maana ameweza kuniita huku. Hata nikiangalia hakuna watu, naona tu ni place ambayo haina watu wengi na imetulia zaidi. So hata namuona pale, hata tukaweza kukaribia, tukaweza kujua ako na mambo gani ambayo anataka kutuambia. Wa Ezekiel,
Yes.
Uliweza kuniita, acha tugoteane kwa sababu unajua mambo ni mengi.
Karibuni sana. Nashukuru mmefika.
Yeah. So Ezekiel, uliweza kunipigia simu.
Nilikupigia simu jana. Juzi jana sikuona hukufika. Lakini nimeshukuru kwa siku ya leo mmefika. Nashukuru kabisa, niko na huzuni hapa. Nimekaa hapa ni mahali mimi nimekaa. Sijaenda nyumbani, sijaenda wapi. Hata kukula sijakula. Ni ile tunasunguka na kuokota kokota ile kenye watu wameangusha, ndio nakula hiyo. Niko na aibu sana, naaibika sana kwenda nyumbani. Kwa ajili ya ile siku walinipata kweli ilikuwa hivyo. Na wakajua mambo zangu. Lakini shida sasa ni hii nyoka imekataa kushuka kwa kichwa.
Yeah.
Nyoka ndio imekataa kushuka.
Director, sijui kama unaona, naomba usongee karibu ili tukaweze mambo ni hatari zaidi, na kweli mambo ni mengi. Naomba ukaweze kukaribia zaidi ili watu wakaweze kutusaidia kujua huyu ni nyoka wa aina gani, kwa sababu siwezi mimi pia kutambua, kwa sababu naona kweli katika ulimwengu wa giza kuna mambo mengi na kuna siri mingi zaidi.